Nicodemus came at night. Nikodemo alikuja usiku, seeking answers from the light, akitafuta mwanga wa kweli. Jesus said, "Unless you are born again," Yesu alisema, usipobarikiwa upya, you cannot enter my kingdom. Hutaingia ufalme wangu.
You must become like a child. Lazima uwe kama mtoto. Simple, humble, meek and mild. Mnyenyekevu, mtulivu, mwenye furaha. Not by works, not by fame, sio kwa matendo, sio kwa umaarufu, but through the Spirit, born again in Jesus' name. Lakini kwa Roho, ubarikiwe upya kwa jina la Yesu. Born again, born again, ubarikiwe upya, ubarikiwe upya, enter the kingdom, shine light in heart, ingia ufalme kwa moyo wa mtoto. From above, the Spirit flows, kutoka mbinguni Roho inamtiririka. Born again, new life begins. Ubarikiwe upya, maisha mapya yanaanza.
The wind blows where it wills. Upepo unapovuma popote unavyotaka. You feel it, yet cannot bind its trace.
Unaiona lakini huwezi kuipata.
So is the Spirit moving inside. Ndivyo Roho ikitenda ndani, transforming your heart, renewing your life, ikibadilisha moyo wako, ikibariki maisha yako.
Humility is the gate. Unyenyekevu ni mlango. Faith the key to heaven's fate. Imani ni ufunguo wa mbingu. Let go of pride, let go of sin. Acha kiburi, acha dhambi. Be born again and let the Spirit in.
Barikiwa upya,
Roho ingie ndani.
Bariki leo, wash away pride, show me your way. Futa kiburi, nionyeshe njia yako.
Cleanse my heart, make me like a child. Safisha moyo wangu, nifanye kama mtoto. Pure and simple, meek and mild, safi na rahisi, mtulivu na mnyenyekevu.
Nicodemus doubted, asked, "How can it be?" Nikodemo alishuku akauliza, ni vipi? Jesus said, "Look at the sun and you will see." Yesu alisema, tazama